Oye! Rais Jakaya Mrisho Kikwete oye! Wana CCM wote oye! Na wale wa vyama vidogo vidogo walioko hapa oye! Viongozi wetu oye! Ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa Dar es Salaam, ndugu viongozi wa vyama vyote Tanzania ambao wanatusikiliza, wakiwemo Chadema ambao wamejaa kwenye TV kutusikiliza, ndugu viongozi wa vyama vingine pia, waheshimiwa wa Tanzania wote ambao wanatuona kwa leo, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa Dar es Salaam kwa kuweza kunikaribisha hapa nami nishiriki kikamilifu na ninyi katika mkutano huu mkubwa ambao sijawahi kuwaona watu wengi namna hii. Wakosha. Asalamu alaykum. Ndugu zangu wananchi wa CCM wa Dar es Salaam, ni makubwa mengi yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nitaelezea tu katika swala la barabara. Wakati tunapata uhuru, Tanzania nzima ilikuwa na kilomita 1330 za lami. Katika miaka 50 iliyopita, barabara za lami zilizojengwa ni kilomita 6500. Leo barabara za lami zinazojengwa na serikali ya Jakaya Kikwete ni kilomita 11,154. Miaka 50 zimejengwa kilomita 6500, leo kilomita 11,154. Unaweza ukazungumza mahali popote Tanzania kuna makandarasi. Toka Tunduma hadi Sumbawanga kilomita zote 231 kuna makandarasi watatu chini ya mradi wa MCC. Toka Sumbawanga nenda Kasanga kule kwa wakina Wafipa kilomita 114 zote zinajengwa kwa kiwango cha lami. Toka Kigoma kule kwa akina Mwakeye umugabo yapfuye atagwaye kahere yubarafuye neza. Njoo mpaka daraja la Malagarasi mpaka kwenye jimbo la Zito zimejengwa barabara za lami kutoka Mwandiga hadi Manyovu, na barabara hizi zimejengwa na CCM. Toka Mtwara njoo mpaka Dar es Salaam zimebaki kilomita 20 kukamilika katika daraja la Ndundu hadi kwenye daraja la Mkapa. Kutoka Dar es Salaam nenda mpaka Kagera kule kwa wakina Nagirankwi Bashura Marabora Tuwagiramayo ni lami lami. Toka hapa nenda Dodoma, nenda Manyoni, nenda Singida, nenda Igunga, nenda Isaka, nenda kila mahali unatembea kwenye barabara ya lami. Toka hapa nenda Dar es Salaam uende mpaka kusini kule. Toka hapa nenda mpaka Kilimanjaro ni lami. Toka Arusha mpaka Namanga kilomita 105 ni lami. Ukitoka Singida kwenda Babati hadi Minjingu kilomita zote 223 zinajengwa kwa kiwango cha lami, zimebaki kilomita 30. Makandarasi waliopo katika nchi hii, ukitoka Dodoma kwenda Iringa kilomita zote 261 kuna makandarasi watatu chini ya ufadhili wa African Development Bank na JICA, na makandarasi wako wanafanya kazi. Wagogo kule sasa watakuwa wanapita mswanu kwenye barabara ya lami. Wahehe watakuwa wanajimwaga, wanasema swera kwenye barabara za lami. Ukitoka Dodoma Maya Maya kuna makandarasi wanafanya kazi, kuna kampuni ya Sino Hydro kilomita zote 43. Maya Maya kwenda Bonga ambapo ndipo pamebaki kilomita 188. Tumepata fedha kutoka African Development Bank dola 350 milioni ambazo zitatumika kutengeneza kwa kiwango cha lami, na katika bajeti ya mwaka huu zimewekwa hapo fedha. Toka Masasi nenda Pite kwenye daraja la Rumesure kwa watani zangu wa Ngoni, nenda na Mtumbo, nenda Songea hadi Mbinga, kuna makandarasi wote zaidi ya watano wanafanya kazi. Zimebaki kilomita 64 ambazo nazo tumeziweka kazi katika kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Nenda mkoa wa Tabora wote kuanzia Nzega hadi Tabora kilomita 114 kuna makandarasi wawili. Toka Tabora nenda Ndono hadi Urambo kuna makandarasi wawili. Toka Manyoni nenda Itigi hadi kilomita zote 89 kuna makandarasi. Unaweza ukazungumza kila mahali kuna makandarasi. Njoo Dar es Salaam, mnaona hata hapa barabara inatengenezwa. Nina uhakika sasa Chadema watakuwa wanaandamana kwenye barabara za lami na watapita watasema CCM haijafanya kitu, wakati wakitembea kwenye barabara za lami. Shukrani ya punda ni mateke, wasione vyaelea vyaundwa. Ukitoka Kimara hadi Faya, utoke Faya hadi Kariakoo, utoke Faya uende kule Kigamboni kwa chini kule, utoke hapa Magomeni Mapipa uende Moroko, ambapo jumla ya kilomita 21 zinajengwa kwa mradi na kandarasi yupo kampuni ya Ujerumani Strabag. Gharama ya ujenzi wote pamoja na vituo vitakavyojengwa, ambapo patakuwa na vituo 8 na vituo vidogo vidogo 29. Kutoka hapa chini kwenda Faya patakuwa na barabara 8. Sehemu zingine zitakuwa ni barabara 6 zinajengwa kwa gharama ya bilioni 245 ukijumulisha na vituo vinavyojengwa zaidi ya 8 bilioni 48 ukizijumulisha ni karibu bilioni 290. Fedha zile zinajengwa na serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukitoka Mwenge ukienda Tegeta kilomita 12.1 kuna bilioni 88 zinajenga njia za barabara 4, kuna vituo 25 vitajengwa. Daraja la Kigamboni limeshasainiwa, mkandarasi anaanza kufanya mobilization, bilioni 245 zitatumika. Daraja lile litakuwa na njia 6, litakuwa na njia za watu waenda kwa pikipiki, waenda kwa miguu na waenda kwa baskeli, na litakuwa daraja lenyewe ni mita 680, lakini barabara lenyewe litakuwa kilomita 2.5. Barabara za Dar es Salaam nililetewa maombi maalumu na uongozi wa mkuu wa mkoa na waheshimiwa wabunge wa Dar es Salaam wakiomba barabara karibu 25 tuzichukue zihudumiwe na serikali. Nimeshazichukua zote, na katika bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kuanza kuzitengeneza kwa kiwango cha lami barabara zote. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya sera nzuri za ilani ya Chama cha Mapinduzi zilizofafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 63 hadi wa 73 wa ilani ile wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, nimewashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Ninajua mtaendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kutengeneza barabara, na kwa bahati nzuri kwa Dar es Salaam pia, kupitia mpango wa sasa hivi tuna mpango wa kuanza kuanzisha usafiri wa majini. Mpaka sasa tumeshakusanya karibu bilioni 1. Tutanunua feri 2 zitakazokuwa zinaanza Dar es Salaam mjini kwenda Bagamoyo, kwa sababu tunajua kwenye maji hakuna msongamano. Nataka kuwathibitishia wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya makubwa katika Afrika. Nchi ambayo imejenga kilomita nyingi za barabara kwa kutumia fedha zake ni Tanzania. Kilomita zote hizi zinazojengwa Tungezipeleka nchi kama ya Burundi au Rwanda, wangekosa mahali pa kulima kwa sababu pangekuwa kote ni lami. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, mjue hiyo ni mipango mikakati mizuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana leo nimefurahi sana kuona kila CCM inapojenga barabara, wenzetu wa vyama fulani fulani wanapita kwenye barabara hizo za lami kufanya maandamano. Ninawapongeza waendelee kuandamana wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi zake. Ninawapongeza sana, lakini pia katika swala hili la barabara limeongeza ajira kubwa kwa Watanzania. Katika kilomita hizo 11,154 leo hii kila siku kupitia TANROADS watu walioajiriwa kwenye barabara kufanya kazi, kwa sababu barabara fupi sana ambayo ni ya Bonga hadi Babati kilomita 19.2 na nyingine inayofuata ni ya Dodoma Mayamaya, imeajiri wafanyakazi zaidi ya 350. Ukipita hesabu za haraka haraka kwa kilomita zote 11,154 zinazojengwa kila siku, maana yake kuna Watanzania wanaofanya kazi ya barabara zaidi ya 400,000. Ukizidisha kwa mwaka mzima unaweza ukajua Watanzania wangapi wamepata ajira. Daraja la Kigamboni litaajiri wafanyakazi kati ya 1,000 na 2,000. Mradi huu nao unahangaika, utatumia wafanyakazi kati ya 600 hadi wafanyakazi 1,000 katika mradi wa kuenda kwa kasi. Barabara nyingi zinajengwa, hata ukigeuka tu hapa unaweza ukaona barabara kutoka Yanga kwenda mpaka Ubungo inajengwa kwa lami. Ukitoka Jeti Kona hadi Davis Kona kilomita 10.3 zinajengwa kwa lami. Hii ni kazi ya CCM, na katika fedha zote, katika miradi yote inayoshughulikwa sasa hivi, zaidi ya trilioni 6 zinatumika kwa ajili ya kujenga barabara na zaidi ya trilioni 3.5 ni fedha zilizotolewa na serikali ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete oye! CCM oye! CCM safi! Ndiyo maana ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, mimi ninawapongeza sana kwa kuweza kujumuika kwa wingi ili kuja kusikiliza na kutatua na kuyaelewa masuala mbalimbali yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kila kitu kinachofanywa ujue kuna juhudi zake zinazofanywa. Ukiwa unacheza mpira na mwingine akiwa nje ya mpira, ni rahisi kuzungumza hilo goli ningefunga. Wenzetu walioko nje, kila kinachofanywa na serikali wanafikiri ni kitu cha haraka haraka sana. Wanaposikia nchi kama Italy zinapata matatizo, wanaposikia nchi kama Ufaransa kampuni ya Peugeot imesimamisha wafanyakazi 6,000, wanaposikia nchi kama Spain leo wamekopa zaidi ya bilioni 50 kutoka kwenye bailout kutoka kwenye benki ya European Union, wanaposikia masuala ya Eurozone, wanaposikia nchi za Ulaya zinatikisika katika uchumi, wanaposikia hata Marekani kupitia Treasury bill zinapata fedha kutoka Uchina, wasishangae wanapoona nchi kama Tanzania inajiendesha yenyewe. Napenda kupitia hadhara hii, ndugu zangu wa Tanzania, tumpongeze sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tuwapongeze viongozi wote, tuwapongeze wana CCM wote mliosimama mbele katika kuipigania haki ya Watanzania, mkiwemo waheshimiwa madiwani na wanachama wengine. Lakini nawapongeza pia wanachama wa vyama vingine ambao kwa uhakika wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wanaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi mlioko Dar es Salaam, mnajua muda wangu ni mchache. Ningependa nimwage kweli mpaka hata Kisukuma hata Kizaramo nizungumze hapa, lakini tuelewe kwamba wengine shukrani ya punda ni mateke. Unaweza ukambeba mtu ukamvusha kwenye mto, ukishamvusha kule anaanza kusema na mgongo lake linanuka. Wa namna hiyo hawakosi duniani. Sisi tuendelee kushikamana, tusimame imara chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wetu wote walioko kwenye jukwaa hapa katika kuiendeleza Tanzania na mshikamano wa kweli katika kuleta maslahi na uchumi wa nchi yetu. CCM